Ya kila mmoja wetu.
So be expectant.
Kwa hiyo huwe mwenye matarajio.
Hallelujah. Be expectant.
Haleluya. Huwe mwenye matarajio.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, we adore you.
Baba yetu wa mbinguni, tunakuhusudu, tunakuabudu, tunalitukuza jina lako Bwana.
We worship you. We magnify your name, O Lord. We thank you for this beautiful day.
Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema katika uwepo wako.
We are in your presence, ready to listen from you.
Tuko tayari kusikia kutoka kwako.
We are here, O Lord.
Tuko hapa Bwana, tunakusubiri wewe ukatufundishe neno lako Bwana, ukatufundishe njia zako Bwana.
We are waiting for you to teach us your word, O Lord. To teach us your way, O Lord. In the name of Jesus, I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba, amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Today, we are going with part 2 of God-centered worship.
Leo tutakuwa kwenye sehemu ya pili ya kichwa chetu cha somo ya ibada ambayo Mungu ni kiini chake.
Last week was God-centered worship part 1.
Wiki iliyopita ilikuwa sehemu ya kwanza na leo tutaendelea na sehemu ya pili.
And today, we'll continue with the part 2. Hallelujah. So I'll do some recap for what we did last Sunday.
Haleluya. Tutapitia kidogo tulichojifunza Jumapili iliyopita,
That we define the word worship.
ambapo tulitoa maana ya neno ibada, maana ya neno ibada,
The meaning of the word worship. That this word is derived from an old English word,
kwamba neno hili limetokana na neno la Kiingereza cha zamani worship,
worship. Something worthy.
kitu ambacho chenye thamani.
Hallelujah.
Haleluya, kitu chenye thamani.
Something worthy. So I explained that
Kwa hiyo nilieleza kwamba katika ibada tunaonyesha ule upendo wetu, ili kule kumhusudu Mungu,
in worship, we express love, adoration, respect,
heshima,
wonder, and praise to our Lord.
kushangazwa na sifa kwa Bwana wetu.
That is worship.
Hiyo ndio ibada.
Hallelujah. And we said that in worship, when we worship our God, we worship by praising Him.
Haleluya. Na tulisema kwamba katika ibada tunapomwabudu Mungu wetu tunaabudu kwa kumsifu, kwa kumwimbia nyimbo,
We worship by singing song. We worship by praying and intercession.
kwa kuomba na kufanya maombezi,
We worship our Lord by confessing our sin.
kwa kukiri dhambi zetu,
We worship our Lord by reading scripture,
kwa kusoma maandiko, kwa kufundisha na kuhubiri.
teaching and preaching is part of worship.
Ni sehemu ya ibada.
Hallelujah. We worship our God by offering our giving offering
Haleluya. Pia tunamwabudu kwa kutoa sadaka zetu mbele za Bwana.
before the Lord. We worship our Lord by celebrating water baptism
Tunamwabudu Bwana wetu kwa kumshangilia kupitia ubatizo wa maji na
and Lord's Supper. Lord's Supper.
meza ya Bwana.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
That's the way we worship God.
Na hiyo ndio maana, hiyo ndivyo tunamwabudu.
So we have been worshiping God here
Kwa hiyo tunamwabudu Mungu hapa kwa kuimba, kwa kumsifu.
by singing, by praising Him. That is a type of worship.
Hiyo ndio aina ya ibada, ni sehemu tu ya ibada.
It's just the part of worship. Hallelujah. And that we said that
Haleluya. Lakini pia tulisema tunapomwabudu Mungu
when we worship God, He overshadows us with His glory.
atatufunika kwa utukufu wake.
When we worship God, He overshadows us with His glory.
Tunapomwabudu Mungu atatufunika kwa utukufu wake.
Hallelujah. So the glory of God is here.
Haleluya. Kwa hiyo utukufu wa Mungu uko hapa.
Hallelujah. You can sense it.
Haleluya. Unaweza kuhisi, huwezi kuona kwa macho yako ya damu na nyama, lakini unaweza kuhisi.
You cannot see it with your naked eyes, but you can sense it that we are in the presence of the Lord.
Lakini tuko ndani ya uwepo wa Mungu.
Then when we worship God, He answers our prayer.
Tunapomwabudu Mungu anajibu maombi yetu.
Hallelujah. He answers our prayer.
Haleluya. Anajibu maombi yetu.
Some of people, while worshiping, they get healed.
Baadhi ya watu wakati wanaabudu wanapata uponyaji.
Hallelujah. We have that experience. People are getting healed by singing, by praising.
Watu wanaponywa kwa kuimba, kwa kusifu.
Hallelujah. When we worship God, He fills us freshly with His Holy Spirit and boldness.
Haleluya. Tunapomwabudu Mungu anatujaza upya kwa Roho wake Mtakatifu na ujasiri.
Hallelujah. When we worship God, He set His manifestation
Haleluya. Tunapomwabudu Mungu kunakuwa na anajidhihirisha.
of the Holy Spirit among His people.
Roho Mtakatifu anadhihirishwa katikati ya watu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, we learned that when we worship God, He guides us.
Pia tulijifunza kwamba tunapomwabudu Mungu anatuongoza.
When we worship God, He sanctifies us.
Tunapomwabudu Mungu anatutakasa.
Hallelujah. When we worship God, He comforts us, He encourages us, and strengthens His people.
Haleluya. Tunapomwabudu Mungu anatufariji, anatutia moyo, lakini pia anatutia nguvu.
When we worship God, Convict our sin.
Anaweka hukumu ya dhambi zetu.
When people are worshiping God, they go before Him.
Wakati watu wanamwabudu Mungu, wakienda mbele zake, anasema Bwana, niko hapa, nitakase, nioshe kwa makosa yangu, kwa dhambi zangu, kwa dhambi yangu.
They say, Lord, here I am. Wash me. Wash me with my iniquities, with my transgression, with my sin. That was last week.
Hiyo ilikuwa ni wiki iliyopita.
Hallelujah.
Haleluya.
So today, part 2 of worship
Na leo sehemu ya pili ya ibada tutaangalia
will cover three areas. Number one,
maeneo matatu. Na eneo la kwanza,
tabernacle symbolism of worship.
alama ya hema ya ibada katika hema ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Tabernacle symbolism of worship.
Alama ya ibada katika hema ya Bwana.
And number two, consistency in worship.
Lakini namba mbili, muendelezo katika ibada.
And number three, results of worship.
Na namba tatu, matokeo ya ibada.
Number three, result of worship.
Namba tatu, matokeo ya ibada.
So there are three things we are going to look today.
Kuna maeneo matatu ambayo tutaangalia leo.
Number one, tabernacle symbolism of worship.
Alama ya ibada katika hema ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, consistency of worship.
Na sehemu ya pili, mwendelezo wa ibada.
And number three, results of worship.
Na namba tatu, matokeo ya ibada.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
So let us read from the book of Hebrew.
Tusome katika kile kitabu cha Waebrania.
Hebrew chapter 10,
Waebrania ile sura ya 10
verse 19
mstari wa 19
up to 29.
mpaka 29.
Hebrew chapter 10,
Waebrania sura ya 10 mstari wa 19
verse 19 up to 29, I'll read.
mpaka 29 atasoma.
Therefore, brothers, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus,
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu,
by a new and a living way opened for us through the curtain, that is his body.
njia ile aliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
And since we have a great priest over the house of God,
Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu,
let us draw near to God with a sincere heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilty conscience and having our bodies washed with pure water.
na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Verse 23, let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
And let us consider how we may spur one another on towards love and good deeds.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Let us not give up meeting together, as some are in the habit of doing, but let us encourage one another, and all the more as you see the day approaching.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Verse 26, if we deliberately keep on sinning after we have received the knowledge of the truth, no sacrifice for sins is left,
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi,
but only a fearful expectation of judgment and of raging fire that will consume the enemies of God.
bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Everyone who rejected the law of Moses died without mercy on the testimony of two or three witnesses.
Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Verse 29, how much more severely Do you think a man deserves to be punished who has trampled the Son of God underfoot, who has treated as an holy thing the blood of the covenant that sanctified him, and who has insulted the Spirit of grace?
Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Hallelujah.
Haleluya!
As I said before, we'll cover three areas.
Kama nilivyosema awali, tutaangalia maeneo matatu:
Tabernacle symbolism of worship
alama ya ibada katika hema ya Bwana kwa Mkristo, kwa ibada ya Kikristo.
to Christian worship. Hallelujah.
Haleluya!
Tabernacle, it was in Old Testament.
Hema ya Bwana ilikuwa katika Agano la Kale.
So we look on tabernacle worship,
Tutaangalia ile ibada katika hema ya Bwana
and we'll compare it with the Christian worship.
na kuilinganisha na ibada ya Kikristo.
This tabernacle of worship,
Hii ibada ambayo ilikuwa katika hema ya Bwana ilikuwa kama hema au hema ya makutano.
it was like a tent or tent of meeting. It was a God dwelling place on earth.
Ilikuwa ni sehemu ya Mungu kukaa hapa duniani.
It was like a rectangle structure
Ilikuwa katika mfumo wa mstatili,
with a wall.
ikiwa na ukuta,
Inside the wall,
na ndani ya huo ukuta
there's the place we call it outer court.
panaitwa sehemu ya nje,
In the same area,
na katika eneo hilo hilo
there's a place we call it holy place.
kulikuwa kuna sehemu inaitwa patakatifu,
And the third one, it was the most holy place.
na sehemu ya tatu ilikuwa patakatifu pa patakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
So, in this tabernacle
Kwa hiyo katika hii hema au hema ya mkutano,
or tent of meeting, maybe it was structured like this one.
pengine kuna sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa sehemu ya nje.
We call it outer court. Then there is a tent.
Kisha kuna hema,
That tent was divided in two parts.
na hilo hema lilikuwa limegawanywa sehemu mbili, sehemu iliyo palipoitwa patakatifu na palipoitwa patakatifu pa patakatifu.
The holy place and the most holy place. Hallelujah.
Haleluya!
So in this outer court,
Kwa hiyo katika hii sehemu ya kwanza
we'll talk about gate.
tumezungumzia kuhusu lango, na hili lango
And this gate was enclosed by a fence
lilikuwa limezibwa na uzio
which surrounded the large courtyard.
ambayo huu uzio ulizunguka eneo lote la hema ya Bwana.
The fence was 45 meters long.
Hiyo fensi ilikuwa na upana wa mita 45.
It's like this, maybe times three.
Pengine ni upande huu wa ukuta mara tatu yake.
Times three.
Mara tatu yake.
And 22 meters wide.
Na ilikuwa ina upana mita 22.
So maybe it's like this one, maybe you add 2 or 3 meters like this one.
Kwa mfano sehemu hii tukiongezea na mita 2 au 3.
That is how big it was.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kubwa namna hiyo.
That is tabernacle.
Na hiyo ilikuwa ni hema ya Bwana.
And there was a gate,
Kulikuwa na lango ambalo lilikuwa lina ukubwa wa mita 9.
9 meters. 9 meters wide.
Mita 9 upana.
Hallelujah.
Haleluya.
So that all Jews has to use that gate,
Na Wayahudi wote walitakiwa kutumia lango lile, iwe ni familia au ni jamii au mtu mmoja mmoja, ilikuwa lazima watumie lango lile moja.
whether families or communities or an individual. They have to use that one gate. Hallelujah.
Haleluya.
For us today,
Lakini kwa sisi leo
that symbolizes that
hiyo ni alama inayoonyesha
the decision to come to Jesus.
ule uamuzi wa kuja kwa Yesu.
Hallelujah. In the Bible, Jesus is telling us, in the holy way.
Haleluya. Katika Biblia inatuambia yeye ndiye njia, hakuna njia nyingine.
There is no other way. In the tabernacle,
Katika ile hema ya Bwana kulikuwa kuna lango moja pekee, na leo Yesu ndiye njia pekee.
there were only one gate. And today, Jesus is the only way. Hallelujah.
Haleluya.
And secondly,
Na kitu cha pili,
the entrance into worship is open to all.
ile njia ya kuingilia iko wazi kwa ajili ya wote.
Is everybody can use it.
Mtu yoyote anaweza akatumia.
John chapter 6, 37.
Yohana sura ya 6 mstari wa 37.
John chapter 6, verse 37.
Yohana sura ya 6 mstari wa 37.
Jesus is telling us,
Yesu anatuambia,
whoever comes to me, I will never drive away.
wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus is there, is invite you
Yesu yuko pale anakualika
to use that gate.
wewe mwenye uhitaji,
And anyone who wants to come to God today
na yeyote anayetaka kuja kwa Mungu leo anaweza kuja.
may come. He is always there.
Yeye yuko pale siku zote.
Hallelujah. To welcome you.
Haleluya.
That is the gate in the outer court.
Anakukaribisha. Yeye ndiye lango na ile sehemu ya kwanza.
So today Jesus is our gate
Kwa hiyo Yesu leo yeye ndiye lango letu kuelekea kwa Mungu.
to go to God. Hallelujah.
Haleluya.
Also in the outer court,
Na ile baraza la nje
there is the altar of animal sacrifice.
kulikuwa kuna madhabahu kwa ajili ya kutoa sadaka za wanyama.
The altar of animal sacrifice.
Madhabahu ya kutoa sadaka za wanyama.
And this altar was very important to Jews
Na haya madhabahu yalikuwa muhimu sana kwa Wayahudi wakati wa ibada.
during worship. Hallelujah. They brought their very best animals.
Haleluya. Walileta sadaka zao njema zaidi.
They were willing to give their very best to God.
Walikuwa tayari kutoa vizuri sana kwa ajili ya Mungu.
This is showing respect and honor to the Almighty God,
Hii inaonyesha heshima kwa Mungu, Mungu mkuu, kwa Yahweh.
to Yahweh. Hallelujah. In this Old Testament,
Haleluya. Katika Agano la Kale Yesu alipokuja
when Jesus came, he changed all that.
akabadilisha hayo yote,
He became our complete sacrifice once and for all.
akawa sadaka yetu kamili mara moja.
Hallelujah.
Haleluya.
No more other sacrifice.
Hakuna haja ya sadaka nyingine.
There is no need of bringing best animal
Hakukuwa na haja ya kuleta wanyama walionona kama kwa ajili ya sadaka.
for sacrifice. But Jesus, it is a complete sacrifice once and for all.
Lakini Yesu alikuwa sadaka kamili ambayo ilitolewa mara moja pekee.
Hallelujah.
Haleluya.
The giving of our very best to God is necessary.
Kutoa sadaka iliyo njema kwa Mungu ni kitu cha muhimu, lakini hatutoi tena wanyama, tunajitoa sisi wenyewe.
We no longer give animals. We give ourselves. Hallelujah.
Haleluya.
We do not climb on a wooden altar
Hatuendi kwenye ile madhabahu ya mbao ambayo imejaa
covered with bronze. Covered with bronze. Bronze is type of material.
kijazo, aina ya madini fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
But we simply get down on our knees
Lakini tunachokifanya ni kupiga magoti na kusema,
and say, Lord, here I am yours.
Bwana, niko hapa, mimi ni wa kwako, kwamba wewe ni Bwana wa maisha yangu.
Be the master of my life. Hallelujah. Be the master of my life.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa maisha yangu, ninajitoa kwako,
I offer myself to you. Tell me what you want me to do.
niambie kile unachotaka nifanye.
That you bring yourself complete to God.
Kwa hiyo unajileta kwa Mungu kikamilifu.
That is our today's sacrifice.
Hiyo ndio sadaka yetu ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Compared to what Jews were doing,
Ukitofautisha na kile ambacho Wayahudi walikuwa wanafanya nyakati zile,
bringing before the Lord the best animal.
wakileta mbele za Bwana wanyama walio bora.
You can read it at your own time at the book of Exodus,
Unaweza ukasoma kwa wakati wako katika kitabu cha Kutoka
chapter 39, 38,
sura ile ya 38 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili.
verse 1 to 2. Exodus
Kutoka
38,
sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
verse 1 up to 2, is telling about the altar of animal sacrifice.
Nazungumzia kuhusu ile madhabahu ya kutolea wanyama sadaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Another, in the outer court,
Na ile baraza la nje
there's a wash basin inside the outer court.
kuna beseni kubwa katika ile baraza la nje, sehemu ya kuoshea.
Hallelujah. Wash basin. Also, you can find it in the Exodus chapter 30,
Unaweza ukaona habari hiyo katika Kutoka ile sura ya 30
verse 17 to 21.
mstari ule wa 17 mpaka wa 21.
Exodus 30,
Kutoka sura ya 30
17 to 21.
17 mpaka 21.
You'll find the story of this, the wash basin.
Utaona habari za eneo hili la kuoshea.
So the priests were to wash their hands and feet
Na hapo ni makuhani walipaswa kuosha mikono yao na miguu yao katika hili beseni
in this basin before going to the tabernacle.
kabla ya kwenda kwenye ile hema.
So they have to be clean.
Kwa hiyo walilazimika kuwa wasafi,
They have to wash their feet.
lazima waoshe miguu yao, wanatakiwa
They have to wash their hands.
Before going there.
Yangu kabla ya kuingia kule.
So today, when we are coming this service,
Lakini leo tunakuja katika ibada hii
or at any time going before the Lord,
au wakati wowote tunapoenda mbele za Bwana,
you are supposed to tell Jesus to wash your sins.
unatakiwa kumwambia Yesu aoshe dhambi zako.
We need to have our sins forgiven
Inabidi dhambi zetu zisamehewe
and our guilt washed away.
na hatia yetu ioshwe.
Hallelujah. This does not mean that we are perfect when we are coming before the Lord.
Haleluya. Hii haimaanishi sisi ni wakamilifu tunapokuja mbele za Bwana.
So when we are coming before the Lord,
Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana,
we have to tell God, to tell Jesus, to wash your sin, to make you clean, to make you pure.
unapaswa kumwambia Yesu aoshe dhambi zako, akusafishe, akufanye uwe safi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
It simply means that we have to admit our guilt
Inamaanisha lazima tukiri ile hatia yetu
before Jesus and ask him to wash it away.
mbele za Yesu na kumuomba aioshe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So this basin
Kwa hiyo hii sehemu ya kuoshea
symbolizes the cleaning of our soul from sin.
inaonyesha, inasimama kama alama ya kuoshwa kwa dhambi zetu.
So let us go to the holy place.
Sehemu inayofuata ni panapoitwa patakatifu.
When we are talking about the outer court.
Tulikuwa tukizungumzia ile baraza la nje.
Now we are going to the holy place.
Sasa tunaenda panapoitwa patakatifu.
The tent itself had two rooms.
Hili hema lilikuwa lina vyumba viwili.
The first was called holy place,
Sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa patakatifu
and the other one is the most holy place.
na sehemu ya pili ni patakatifu pa patakatifu.
So let us talk about the holy place.
Sasa tuzungumzie patakatifu.
Only priests who had properly prepared themselves could enter this place.
Makuhani ambao kweli wamejiandaa vya kutosha ndio walikuwa wanaweza kuingia eneo hili.
It was considered a privilege to enter that place.
Ilihesabika kwamba ni heshima kubwa sana kuweza kuingia eneo kama lile.
And if a priest will maybe forgot to wash feet or hands,
Na ikitokea kuhani amesahau kujisafisha mikono au miguu,
he will definitely die.
angekufa hakika.
Hallelujah.
Haleluya.
So the courtyard outside was often crowded,
Kwa hiyo ile baraza la nje mara nyingi ilikuwa limejaa sana watu,
but fewer people entered the holy place.
lakini watu wachache sana waliingia patakatifu.
Very few people.
Watu wachache sana.
This it symbolizes here is plain.
Hapa inaonyesha
Some Christians are interested only in entering the courtyard
kwamba baadhi ya Wakristo wako wanahitaji tu kuingia katika ile baraza la nje,
to have their relationship with God.
kuwa na uhusiano na Mungu.
They want to stop at the outer court.
Wanataka kuishia tu kwenye ile baraza la nje,
They don't want to go to the holy place.
hawataki kuingia patakatifu.
Our children who never mature,
Watoto ambao baadaye wanakomaa
they grow old in outer court.
wanaishia kuzeekea pale kwenye baraza la nje.
Here we are talking about the Christian who they are just ordinary Christian.
Hapa tunazungumzia wale Wakristo ambao ni Wakristo wa kawaida,
They don't want to go deeper.
hawataki kuingia ndani zaidi, hawataki kuingia patakatifu, wanataka kuishia kwenye ile baraza la nje.
They don't want to go to the holy place. They want to stay at the outer court. They don't want to fast.
Hawataki kufunga,
Maybe they don't want to wake up early in the morning and pray.
hawataki kuamka asubuhi kuomba.
Maybe the rain season like this one, they are not coming to church.
Pengine siku kama hizi za mvua hawaji kanisani,
They have a number of excuses.
wana udhuru mbalimbali, wanaamua kukaa nyumbani, wanaishia kwenye baraza la nje,
They decide to stay at home. They are staying at outer court. They don't want to go to the holy place.
hawataki kuingia patakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
They never learn how to minister to God or to other people.
Hawajifunzi kuhudumia kwa Mungu, kumtumikia Mungu au kuhudumia wengine.
In this holy place,
Na katika hapa patakatifu
it's a quiet place with few, few people.
ni sehemu yenye watu wachache na penye utulivu sana,
But with God's glory,
na pia na utukufu wa Mungu.
the glory of God is present in that place.
Utukufu wa Mungu huwa upo katika eneo hili.
Hallelujah. This teaches us that our experience.
Haleluya. Hii inatufundisha kwamba ibada yetu kwa Mungu inatakiwa uwe ni kitu cha kila siku, sio katika siku maalum tu,
It's not only on special days. It's not only on Sunday.
na sio tu Jumapili pekee, sio kwenye mkesha pekee, lakini iwe kila siku.
It's not only on vacations. But it's every day. If we want to truly satisfy worship,
Kama kweli unataka kupata ibada yenye utoshelevu,
we must stay out of our life activities.
lazima ukae nje ya shughuli za maisha.
and separate ourselves unto God.
na kujitenga kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah. So there is a sacrifice you have to make.
Haleluya. Kwa hiyo lazima kuna sadaka fulani lazima ujitoe
Moving from the outer court to the holy place.
kutoka katika baraza la nje kuelekea kwenye patakatifu.
So in this holy place,
Hii hapa patakatifu
we'll talk about the golden lampstand.
tutazungumzia juu ya
Golden lampstand, golden lamp.
kile kinara cha dhahabu.
There's a golden lamp.
Kuna kinara cha dhahabu,
There's a table for bread.
kuna meza ya mkate,
There's a golden altar of incense.
kuna madhabahu ya dhahabu yenye inayotoa manukato,
Yeah, that's good perfume.
inatoa manukato mazuri.
This golden lamp,
Hiki kinara cha dhahabu
it is in the holy place.
iko katika hiyo sehemu inaitwa patakatifu.
It gives light all day long to the room.
Inatoa nuru siku nzima katika kile chumba.
So it is there to shine the light.
Kwa hiyo iko pale kwa ajili ya kutoa nuru.
So because there was no window in the holy place,
Kwa sababu hakukuwa na dirisha katika hapa patakatifu.
the golden lampstand is the source of light in that room.
Kwa hiyo kile kinara ni chanzo cha nuru au mwanga katika chumba kile.
Hallelujah.
Haleluya.
As we worship, the light of God's guidance will direct our path.
Tunapoabudu, nuru ya Mungu itatuongoza njia zetu.
In this holy place,
Katika hapa patakatifu
there was only this golden lamp
kulikuwa kuna hiki kinara cha dhahabu pekee kikitoa mwanga katika chumba kile.
shining in the room. There was no window.
Hakukuwa na madirisha.
So this symbolizes that
Hii inaonyesha kwamba
we have to depend on God. We have to depend on God.
lazima tumtegemee Mungu.
We have to depend on God on everything.
Tunatakiwa kumtegemea Mungu kwa kila kitu,
Because the one who will shine our light.
kwa sababu yeye ndiye atatuangazia nuru.
Hallelujah.
Haleluya.
So we must allow the light of His presence to shine upon us
Kwa hiyo lazima uruhusu nuru ya uwepo wake ing'ae katika maisha yetu na kutupa mwelekeo katika maisha yetu.
and give us direction in our life. Hallelujah. You can only get the guidance of God
Haleluya. Unaweza kupata tu mwongozo wa Mungu kama unategemea nuru yake.
if you depend on His light. Hallelujah.
Haleluya.
The table of bread
Na ule mkate wa meza,
in this holy place.
samahani, meza ya mkate.
Hallelujah. The table of bread.
Haleluya.
It was a small table
Ilikuwa ni meza ndogo ambayo ilikuwa na mkate juu yake.
with the bread on it. This bread was constantly renewed so that it was always fresh.
Mikate iliyokuwa ikiwekwa hapa ilikuwa ikiwekwa mipya kila siku.
Yeah, it was always fresh bread.
Ilikuwa ni mikate ambayo iko fresh wakati wote.
So in our life as a Christian,
Na katika maisha yetu kama Wakristo
we need to eat bread,
lazima tule mikate, chakula ambacho ni fresh kila siku, ili kupata nguvu mpya
fresh food, to get more power or energy as we take care of our families
tunapochukua familia zetu au shughuli zetu nyingine.
or other activities. So as we worship before the Lord,
Kwa hiyo tunapoabudu mbele za Mungu, Yesu ndiye mkate wetu wa uzima.
Jesus is our bread of life. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is our bread of life.
Yesu ndiye mkate wetu wa uzima.
If you eat this bread of life,
Tukila huu mkate wa uzima tutapata nguvu,
you'll get this power. You'll be strengthened spiritually
tutatiwa nguvu kiroho, kwa sababu tunapata mkate huu wa uzima.
because you are taking this bread. This bread is constantly renewed.
Mkate huu ni unahuishwa kila siku.
Being the Lord's presence,
Kuwa katika uwepo wa Bwana hautaogopa au hautazeeka,
you never get stale or old because you are renewed every day.
kwa sababu unahuishwa kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
You are renewed every day.
Unahuishwa kila siku.
Let us read from the book of Lamentation.
Tusome katika kile kitabu cha Maombolezo.
Lamentation chapter 3,
Maombolezo ile sura ya 3
verse 22 to 24.
mstari wa 22 mpaka 24.
Lamentations chapter 3,
Maombolezo sura ya 3
verse 22 up to 24.
mstari wa 22 mpaka 24.
Jeremiah is telling us,
Yeremia anatuambia
because of the Lord's great love, we are not consumed.
kwa sababu ya upendo mkuu wa Mungu hatuangamii,
For his compassion never fail.
kwa sababu huruma zake hazikomi,
They are new every morning.
ni mpya kila asubuhi.
Great is your faithfulness.
Uaminifu wake ni mkuu.
I say to myself,
Anajiambia mwenyewe,
the Lord is my portion.
Bwana ndiye sehemu yangu,
I will wait for him.
I will wait for him.
Nitamsubiri.
Hallelujah. This is the message from Jeremiah, that he was constantly waiting on the Lord.
Haleluya. Huu ni ujumbe kutoka kwa Yeremia kwamba ataendelea kumsubiri mara zote Mungu, kwa sababu katika uwepo wake anahuishwa, anafanywa upya.
Because in his presence, he is renewed. He is refreshed. Hallelujah.
Haleluya.
In the holy place,
Katika patakatifu
there's a golden altar of incense.
kuna madhabahu ya dhahabu inayotoa manukato.
This is different from the altar in the outer court.
Hii ni madhabahu tofauti na ile iliyoko katika baraza la nje.
This one is golden.
Hii ni ya dhahabu.
This one is covered with the gold.
Hii imefunikwa kwa dhahabu.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is only high priest who burnt incense daily, twice daily in that golden altar.
Kwa hiyo wale makuhani wakuu pekee ndio walikuwa wakiwasha yale manukato mara mbili kila siku.
This altar symbolizes our pure,
Madhabahu hii inaonyesha usafi,
open,
uwazi,
heartfelt praise of our God and Savior.
sifa iliyo moyoni kwa ajili ya Mungu wetu na Mwokozi wetu.
Hallelujah. The incense is our daily offering of adoration to God.
Yale manukato ni kule kumhusudu Mungu tunakotoa kama sadaka kila siku kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you pray, when you sing, when you worship before the Lord, it's like this incense.
Unapoomba, unaposifu, unapoabudu mbele za Mungu, ni kama haya manukato,
It's like a good perfume before the Lord.
ni kama manukato mazuri mbele za Mungu.
Hallelujah. So at this place, when you are in the holy place,
Kwa hiyo katika eneo hili, ukiwa katika patakatifu,
you began to forget about yourself.
unaanza kujisahau wewe kabisa.
Hallelujah. You begin to forget about your needs.
Haleluya. Unaanza kusahau mahitaji yako, uko katika uwepo wa Mungu.
You are in the presence of the Lord. Your focus is on Jesus.
Mkazo wako wewe ni kwa Yesu.
Hallelujah. So we begin to shift our attention away from ourselves and toward God.
Haleluya. Kwa hiyo tunaacha kujiangalia sisi na kuanza kumtazama Mungu.
Hallelujah. This is the holy place.
Haleluya. Na hapa ni patakatifu.
Our praise raises a constant sweet fragrance unto Lord.
Sifa yetu inakuwa ni manukato ambayo yako mbele za Mungu kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
And this fragrance of our praise is for Him alone.
Na manukato haya ya sifa ni kwa ajili yake yeye peke yake, sio kwa ajili ya mtu mwingine yoyote.
It's not for everybody else. Hallelujah.
Haleluya.
So let us go to the most holy place.
Sasa tuingie pale panapoitwa patakatifu pa patakatifu.
The most holy place.
Patakatifu pa patakatifu.
You can read this from the book of Exodus 28.
Unaweza kusoma katika kitabu cha Kutoka sura 28,
We read it on time. Exodus 28,
Kutoka sura 28 mstari wa 29 mpaka 42.
verse 29 up to 42. Exodus 28,
Kutoka sura 28
verse 29
mstari wa 29
up to 42.
mpaka 42.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The most holy place was that kind of place
Patakatifu pa patakatifu, sorry, palikuwa sehemu ya aina
with the God's presence.
ambayo palikuwa pana uwepo wa Mungu.
The God presence was there.
Uwepo wa Mungu ulikuwapo pale.
Hallelujah. It was entered only through the, you have to go, the most holy place, you have to go first the outer court, the holy place, to the most holy place.
Haleluya. Ili kupafikia hapa ilikuwa lazima uanze katika baraza la nje, kisha uingie patakatifu, ndipo patakatifu pa patakatifu.
You must go there very clean.
Lazima uwe msafi sana unapoenda huko.
And Aaron was the first man to be high priest.
Na Haruni alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa kuhani mkuu,
He is representing the people of God.
akiwakilisha watu wa Mungu.
Hallelujah. The Bible is telling us that he was the holy to the Lord.
Haleluya. Biblia inatuambia alikuwa mtakatifu kwa Bwana
And he was carrying the guilty
na alikuwa akibeba ile hatia,
and entered with that guilty to this most holy place.
akiingia na ile hatia katika sehemu hii ya tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So in a New Testament,
Na katika Agano Jipya tunaye Yesu.
we have Jesus. This symbolizes that
Hii inasimamia kuonyesha
Jesus is our highest priest,
kwamba Yesu yeye ndiye kuhani wetu mkuu sasa,
who bore our guilty upon his own body
Hatia yetu yote katika mwili wake.
He carried our iniquity at the cross,
Alibeba makosa yetu katika msalaba,
our sins, our transgression
dhambi zetu na makosa yetu
in his own body at the cross.
katika mwili wake pale msalabani.
And Jesus interceded for us
Na Yesu pia anatuombea
before the throne of God.
mbele za kiti cha enzi cha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
So we have that courage.
Ili tuwe na huo ujasiri tunapoomba kupitia jina la Yesu,
When you are praying through the name of Jesus, it means you are going direct to the most holy place.
ina maana unaingia moja kwa moja kwenye patakatifu pa patakatifu.
There is no need of going to someone who can pray on your behalf.
Hakuna haja ya kupitia mtu ambaye ataomba kwa niaba yako, lakini unao uwezo sasa wa kuingia moja kwa moja.
But you can go direct. Other people nowadays,
Na kuna watu, baadhi ya watu siku hizi bado wanatumia njia hii,
they are still using mediator. They are using mediator to reconcile them to God.
wakitumia mtu wa kati ili wapatanishe na Mungu.
But for the true Christian,
Lakini kwa Mkristo wa kweli, Yesu Kristo ndiye kuhani wetu mkuu.
Jesus Christ is our high priest. Hallelujah. Is our high priest.
Haleluya! Ndiye kuhani wetu mkuu.
We must enter by that door,
Lazima tuingie kupitia lango hilo ambaye ni Yesu Kristo.
that Jesus Christ. Jesus is our main gate to the most holy place.
Yesu ndiye lango letu kuu kuelekea patakatifu pa patakatifu, na hakuna njia fupi.
Hallelujah. And there's no shortcut. Hallelujah.
Haleluya!
So we must choose to spend time in his presence,
Kwa hiyo lazima tuchague kukaa katika uwepo wake, tukijisafisha
cleansing ourselves as part of the preparation before you go to the most holy place.
kama sehemu ya maandalizi kabla ya kuingia patakatifu pa patakatifu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na furaha.
So you know this tabernacle symbolism. You know this tabernacle symbolism worship.
Hii ibada ambayo ilikuwa ikionekana katika hema ya Bwana
It was fulfilled in Jesus Christ.
imetimilishwa katika Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So let us go to the most holy place.
Hapa patakatifu pa patakatifu,
The high priest entered into the presence of God with a deep sense of awe. In this place, the high priest
katika hii sehemu,
entered into the presence of God with a deep sense of awe,
yule kuhani ambaye alikuwa kuhani mkuu aliyekuwa akiingia huku alikuwa akiingia katika hali ile ya kushangazwa sana,
with reverence and respect.
akiwa na kicho na heshima.
If he has sinned, not yet confessed his sin,
Kama ametenda dhambi, lazima akiri kwamba atubu kwanza dhambi yake,
yeah, that's all he'll die.
ama sivyo angekufa.
So he has to go there clean,
Alipaswa kwenda kule akiwa ni msafi, akiwa na heshima na
with great reverence and respect to God.
kicho na heshima kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because he knows, he realized that the God is holy.
Kwa sababu anajua Mungu ni mtakatifu,
So he must enter there holy.
kwa hiyo lazima aingie kule akiwa ni mtakatifu pia.
In the book of Exodus 28,
Katika kitabu cha Kutoka sura 28, naomba utasoma kwa wakati wako,
the one I told you to read at your own time, is telling us that if he had not fully prepared himself,
inatuambia kwamba kama kuhani angekuwa hajajiandaa ipasavyo, angekuwa na hatia.
he will be killed. But nowadays, we have the privilege to come before the Lord Jesus.
Lakini siku hizi tunayo heshima ya kuja mbele za Bwana Yesu.
He'll not be killed, but you have to confess your sin.
Hautauliwa, lakini lazima ukiri dhambi yako.
You have to come clean before the Lord.
Lazima uje ukiwa msafi mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So God will meet with Aaron alone in the most holy place.
Kwa hiyo Mungu angekutana na Haruni katika ile sehemu ya patakatifu pa patakatifu.
There was no window.
Hakukuwa na dirisha.
The only furniture in the room was the Ark of the Covenant.
Samani pekee iliyoko pale ilikuwa ni agano.
Ark of the Covenant, presenting God's presence.
Ilikuwa ile sanduku la agano ikiwakilisha uwepo wa Mungu.
So there was no distraction
Kwa hiyo hakukuwa na kitu ambacho kinaweza kikampoteza mtu.
to the high priest.
Kwa yule kuhani mkuu ambaye alikuwa akiingia kule, yuko pale peke yake na Mungu.
He is alone there with the Lord. So you can see that moment
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa wakati huo katika uwepo wa Bwana, haleluya,
in the presence of the Lord. Hallelujah. He was going beyond depending on others to encourage him.
alienda mbali zaidi kwa kutokutegemea watu wengine kumtia moyo.
The Aaron or high priest was there alone.
Yeye Haruni au kuhani mkuu mwingine alikuwa pale peke Katika uwepo wa Bwana.
in the presence of the Lord. He was not depending on anybody
Hakuwa akimtegemea mtu mwingine yoyote amtie moyo au kuomba pamoja au waabudu pamoja.
to encourage him or to pray together or to worship together. He was there alone in God's presence.
Alikuwa pale peke yake katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah. So you have to learn to see God's presence for yourself alone.
Haleluya. Kwa hiyo lazima utakiwe kujifunza kukaa katika uwepo wa Mungu kwa ajili yako wewe mwenyewe peke yako.
This verse is teaching us to depend on God.
Hii inatufundisha kumtegemea Mungu.
Sometimes people let you down.
Wakati mwingine watu watakuangusha, wakati mwingine watu hawapo, wewe peke yako na Bwana.
Sometimes people are not there. You alone with the Lord. So you can see the example of Aaron
Kwa hiyo unaweza kuona mfano wa huyu Haruni au kuhani mkuu mwingine yeyote, alikuwa pale peke yake katika uwepo wa Mungu.
or other high priest were there alone in the presence of the Lord. So you have to learn it to be in the presence of the Lord alone.
Kwa hiyo lazima ujifunze wewe pia kukaa katika uwepo wa Mungu peke yako.
Maybe at your room, maybe at your quiet place.
Pengine ni chumbani kwako, pengine ni sehemu pako pa utulivu.
Hallelujah. And in this place, life problems are forgotten.
Haleluya. Na katika eneo hili matatizo yote ya maisha yanasahauliwa.
The worshippers are not at this sacred moment asking for anything.
Kwa wakati huu mtu haulizii kitu chochote kwa Mungu.
In this most holy place,
Katika hapa patakatifu pa patakatifu,
they are soaked completely in His presence.
mtu analowekwa moja kwa moja katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah. They are worshiping God, not to obtain favor,
Haleluya. Wanamwabudu Mungu sio kwa ajili ya kupata kibali,
but they are worshiping God with adoration and exaltation.
bali wanamwabudu Mungu kwa kumuhusudu na kumtukuza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When you see that your worship sometimes
Unaweza ukaona wakati mwingine ukiwa unaabudu,
is always asking.
mara nyingi tunakuwa tukiomba tu vitu fulani katika maombi yetu, tunaomba tu vitu fulani.
In your prayer, you always ask. It means you are still at the outer court.
Ukiona huko hivyo, na maana bado uko kwenye baraza ile la nje.
Hallelujah.
Haleluya.
But when you are in this place, the most holy place, you forgot about everything.
Lakini ukiwa patakatifu pa patakatifu, unasahau kila kitu, unasahau changamoto na matatizo ya maisha, dhambi, magonjwa, chochote kile, unasahau kuhusu kila kitu.
You forgot about life challenge and difficulties. You forgot disease, whatever. You forgot about everything. You alone in the presence of the Lord.
Ni wewe peke yako katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah. So you have to go to this level.
Haleluya. Kwa hiyo lazima ufikie kiwango hiki kama Mkristo, lazima ufikie kiwango hiki.
As a Christian, we have to go to this level. Hallelujah. Let us go to the consistency in worship, number 2.
Haleluya. Tuende eneo la pili, mwendelezo katika tulisema tutazungumzia mambo matatu.
I said that we'll talk about three things. Number one is tabernacle symbolism.
Sehemu ya kwanza ni ile alama ya hema ya Bwana,
Number two is consistency in worship.
na sehemu ya pili ni mwendelezo katika ibada.
In this consistency in worship,
Katika mwendelezo katika ibada,
worshiping God is one of the source of our spiritual food.
kumwabudu Mungu ni chanzo kimoja wetu cha chakula chetu cha kiroho.
Our physical body are healthier when we eat food.
Miili yetu ya damu na nyama inakuwa na afya tunapokula chakula.
And when we worship God, our spiritual life is strengthened.
Na tunapomwabudu Mungu, maisha yetu ya kiroho yanatiwa nguvu.
So worship is very important to our soul.
Kwa hiyo ibada ni muhimu sana kwa ajili ya nafsi zetu.
Worship is very, very basic to every Christian.
Ibada ni kitu cha msingi sana kwa kila Mkristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of this, or because of the many things that need our attention in this world,
Kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinatuhitaji kwenye maisha katika ulimwengu huu, tunasahau kumwabudu Mungu.
we forgot to worship God. We forgot to worship God.
Tunasahau kumwabudu Mungu.
And we must learn to plan time.
Na lazima tujifunze kupanga muda.
Make sure that you get enough time
Hakikisha unapata muda wa kutosha kila siku kwenda mbele za Bwana.
every day to go before the Lord. This world is busy,
Huu ulimwengu uko busy sana,
but you have to allocate time
lakini lazima uweke muda kwenda mbele za Bwana kumwabudu.
to go before the Lord, to worship Him. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We must have a consistent church attendance
Lazima tuwe na mahudhurio ambayo yana mwendelezo kule kanisani kwa Wakristo wote.
for all Christians. Hallelujah.
Haleluya.
Because as Christians, we need to encourage each other.
Kwa sababu kama Wakristo lazima tutiane moyo.
We need each other to encourage each other,
Tunahitajiana ili kutiana moyo, kuombeana, kuimba pamoja.
to pray for each other, to sing together. So we need consistency in church attendance.
Kwa hiyo tunahitaji mwendelezo katika kuhudhuria ibada kanisani.
So also we need consistency in private devotion.
Lakini pia tunahitaji mwendelezo katika kutenga muda wetu binafsi na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God's relationship with the church has been compared to a marriage.
Uhusiano wa Mungu na kanisa unalinganishwa na taasisi ya ndoa.
If you are in that level
Kama uko katika kiwango hicho,
it means you are supposed to be close,
ina maana unatakiwa kuwa karibu sana, karibu sana na Mungu wako.
very close with your God. Hallelujah.
Haleluya.
So make sure that you worship God privately every day.
Kwa hakikisha unamwabudu Mungu katika kibinafsi kila siku, kila siku.
Every day. Let us read from the book of Exodus chapter 34, verse 2.
Tusome katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 2.
Exodus chapter 34, verse 2.
Kutoka sura ya 34 mstari wa 2.
God spoke to Moses
Mungu alizungumza na Musa na kumwambia,
and telling him, "Be ready in the morning and then come up on Mount Sinai. Present yourself to me there on top of the mountain."
nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe kuhudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima.
Hallelujah.
Haleluya.
So God is speaking to Moses.
Kwa hiyo Mungu anazungumza na Musa, anamwambia Musa, uwe tayari asubuhi, uwe tayari asubuhi na ukutane na mimi katika mlima.
He's telling Moses, be ready in the morning. Be ready in the morning. And come to meet me at the mountain. The same to today's Christian.
Na hivyo hivyo pia kwa Wakristo wa leo,
Make sure that every day,
hakikisha kwamba kila siku asubuhi mapema sana unakutana na muumbaji wako.
early in the morning, you meet with your Maker. Hallelujah.
Haleluya.
Don't just rush.
Usiamke tu kurupuka na ukaenda tu ukatoka kwenye biashara, kazini.
You just rush and go away. Going to your job, to your business. You have to worship your Lord.
Lazima umwabudu Bwana wako, lazima uombe.
You have to pray. Hallelujah.
Haleluya.
And one Bible commentator
Na msemaji mmoja juu ya Biblia
give us this exhortation.
akatupa maonyo haya, akasema,
He is saying, blessed is the day whose morning is sanctified.
imebarikiwa siku ambayo asubuhi yake imetakaswa.
Blessed is the day whose morning is sanctified.
Imebarikiwa siku ambayo asubuhi yake imetakaswa.
Successful is the day whose first victory was won in prayer.
Imefanikiwa siku ambayo ushindi wake wa kwanza ulipatikana katika maombi.
Successful is the day whose first victory was won in prayer.
Imefanikiwa siku ambayo ushindi wake wa kwanza ulipatikana katika maombi.
Holy is the day whose dawn finds you on the top of the mount.
Ni takatifu siku ambayo kuchwa kwake unakukuta katika kilele cha mlima.
This is the Bible commentator.
Huyu ni msemaji wa Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
He's telling us, he's convincing us
Anatuambia, anatushawishi
that you have to start your day with prayer, with worship.
kwamba lazima uanze siku yako kwa maombi na ibada.
And this is not the midday or afternoon.
Na hii sio mchana na hii sio mchana.
You have to start it early in the morning.
Lazima uanze hivi asubuhi mapema sana.
Hallelujah. And number three is result of worship.
Haleluya. Na sehemu ya tatu sehemu ya tatu ni matokeo ya ibada.
Result of worship.
Matokeo ya ibada.
God will give us purpose and direction in life when we worship Him.
Mungu atatupa kusudi na mwelekeo wa maisha tunapomwabudu.
As we worship, God reminds us of His love,
Tunapomwabudu anatukumbusha juu ya upendo wake kwetu,
holiness, and power.
utakatifu wake na nguvu yake.
And we remember that He is majestic but approachable.
Tukumbuke kwamba yeye ni mkuu sana lakini anafikika.
Hallelujah. He is mighty but approachable.
Haleluya. Yeye ni mkuu lakini unaweza kumfikia.
Our needs no longer seem hopeless.
Mahitaji yetu hayaonekani kama
Hopeless. Powerful enough to meet them.
kwa sababu yeye ni mwenye nguvu vya kutosha kuweza kukutana na haya mahitaji yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Our worrying seems foolish
Wasiwasi wetu unaonekana kama ni ujinga
because He loves us and He can take care of us.
kwa sababu anatupenda na anaweza akatutunza katika uwepo wake.
In His presence, when worshiping Him, you cannot worry
Wakati tunamwabudu, hatuna haja ya kuwa na wasiwasi kwa sababu anashughulika na mambo yetu.
because He is taking care of your things. Hallelujah.
Haleluya.
We begin to realize that we are the children of the heavenly King.
Tunaanza kutambua kwamba sisi ni watoto wa mfalme wa mbinguni.
We begin to look at our lives from a God point of view.
Tunaanza kutazama maisha yetu kwa mtazamo wa kimungu.
This World is filled with confusion,
Ulimwengu huu umejaa na kuchanganyikiwa, kupigana, magonjwa, changamoto mbalimbali.
fighting, sickness, a lot of challenges. But the world without God
Lakini ulimwengu pasipo Mungu
is just seeking fun and comfort.
ni kana kwamba ni kutafuta kujifariji, ni kutafuta kujifariji.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Because the world cares very little
Kwa sababu ulimwengu unajali kidogo sana kwa ajili ya changamoto zako,
to your challenges. But God is there to take care of you.
lakini Mungu yupo kwa ajili ya kukutunza.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And let us go see we will not read, but the David and Goliath story in the Bible.
Hatutasoma, lakini tuangalie habari ya Daudi na Goliati.
The story in the first book of Samuel,
Habari hii iko katika Samueli wa kwanza
chapter 17,
sura ya 17
verse 1 up to 50.
mstari ule wa kwanza mpaka wa 50.
First Samuel
Samueli wa kwanza sura ya 17
17, verse 1 up to 50.
mstari wa kwanza mpaka wa 50.
It's the story of David and Goliath.
Kuna habari ya Daudi na Goliati.
So here we'll see the perspective of someone who is worshiping God.
Hapa tunaona mtazamo wa mtu ambaye anamwabudu Mungu.
We know this story.
Tunajua hii habari.
The giant named Goliath
Yule jitu kubwa aliyeitwa Goliati
was 9 feet.
alikuwa na urefu wa futi 9,
It was almost 3 meters.
ni karibia mita 3.
The man was very tall
Alikuwa ni mrefu sana.
and had threatened the Jews.
Alikuwa akiwatisha Wayahudi.
He was making Israel look foolish
Alikuwa akiwafanya Israeli kama taifa kuonekana kama wajinga,
because they were afraid of him.
kwa sababu walikuwa wakimuogopa.
For 40 days, this man embarrassed the Jews
Kwa siku 40 huyu mtu alikuwa akiwadhalilisha Wayahudi na mfalme wao.
with their king. But here we see David
Lakini hapa tunamuona Daudi
was only man
alikuwa mwanaume pekee ambaye alikuwa tayari kushinda, kwenda na kumpiga Goliati.
who was ready and willing to go and meet Goliath. Hallelujah.
Haleluya.
So you can, from this story,
Kwa hiyo kupitia habari hii
we can see the perspective of someone
tunaweza tukaona mtazamo wa mtu ambaye anamwamini Mungu, ambaye anamwabudu Mungu.
who is believing in God, who worship God. This giant Goliath, for 40 days, he was embarrassing Saul
Huyu jitu kubwa Goliati kwa siku 40 alikuwa akimwaibisha mfalme Sauli na jeshi lake kuu.
and his mighty army. But for one day, this David, who is trusting on God,
Lakini kwa siku moja huyu Daudi ambaye alimwamini Mungu
came and believing on God that God will help him,
alikuja akiamini kwamba Mungu atamsaidia,
that God will take care of this issue.
kwamba Mungu atalishughulikia hili swala.
Hallelujah.
Haleluya.
This Goliath was carrying armor,
Huyu Goliati alikuwa ana vitu vya alikuwa na silaha
125 pounds.
ambayo silaha hizi zilikuwa zina uzito wa paundi 125.
That weapon or that equipment, that weapon or that equipment was about 125 pounds.
Hizo silaha zake zilikuwa na uzito wa karibia paundi 125.
Yeah, that is 56 kilogram according to my calculation.
Na kwa hesabu zangu ni kama kilo 56.
Yeah, 56 kilogram.
Kilo 56.
Hallelujah.
Haleluya.
So David said,
Kwa hiyo Daudi akasema,
Goliath is so big,
huyu Goliati ni mkubwa sana, lakini
but I cannot miss him with my sling.
sitaweza kumkosa kwa kile cha kurushia kombeo.
Hallelujah. So this man was so big.
Haleluya. Huyu mtu ni mkubwa sana
Israel was afraid of him.
na Israeli walikuwa wakimuogopa.
And God, so we can see the perspective of someone who is worshiping God all the time.
Kwa hiyo unaweza ukaona mtazamo wa mtu ambaye anamwabudu Mungu wakati wote,
The way he can handle problem or challenges.
jinsi ambavyo anakabiliana na changamoto.
While others are dying of worry, while others are giving up, or while others are fainting, this man was very ready to face this giant,
Wakati wengine wanakufa kwa wasiwasi, wakati wengine wanakata tamaa, wakati wengine wanazimia. Huyu mtu alikuwa tayari sana kukabiliana na huyu jitu kubwa Goliati.
Goliath. Hallelujah. That is the perspective of someone who is worshiping God.
Haleluya. Huo ni mtazamo wa mtu ambaye anamwabudu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When we worship God, our goals are renewed.
Tunapomwabudu Mungu, malengo yetu yanahuishwa.
Let us read from the book of Psalm 37:4.
Tusome katika kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 4.
When we worship God, our goals are renewed.
Tunapomwabudu Mungu malengo yetu yanahuishwa.
Hallelujah. Psalm 37, 4.
Zaburi sura ya 37 mstari wa 4.
Delight yourself to the Lord and he'll give you the desire of your heart.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
When we worship God,
Unapomwabudu Mungu tunatiwa nguvu.
we are strengthened. Hallelujah.
Haleluya.
We are not remaining the same.
Hatubaki kama tulivyo.
We are empowered to move forward
Tunawezeshwa kusonga mbele kwa sababu tunamwabudu Mungu.
because we worship God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
In Corinthians, 2 Corinthians,
Katika ile Wakorintho wa pili,
verse, 2 Corinthians 12,
mstari wa 12, sura ya 12 ule mstari wa 9.
verse 9. The Paul is telling us,
Paulo anatuambia,
my power is made perfect in weakness.
naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Hallelujah.
Haleluya.
That my power is made perfect in weakness.
Kwamba uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
In other words,
Katika maneno mengine,
God's power is strongest when we are weak. God's power is the strongest when we are weak.
nguvu ya Mungu inakuwa na nguvu zaidi pale ambapo sisi ni dhaifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So we need only to allow him to fill us with his divine strength,
Haleluya. Kwa hiyo tunachohitaji ni kumruhusu yeye pekee akatujaze na nguvu yake.
to fill us with his power
Atujaze na nguvu yake pale ambapo tunakuwa dhaifu.
when we are weak. Hallelujah.
Haleluya.
As we spend time in God's presence,
Unapokaa katika uwepo wa Mungu,
he pours in us his love,
anamwagilia ndani yetu upendo wake,
the patience,
ule uvumilivu, amani na nguvu tunayohitaji
peace, and the strength we need. So we become like him.
ili tufanane na yeye.
Hallelujah. We become like him.
Haleluya. Ili tuwe kama yeye.
So the closer we are to our Lord,
Kadri ambavyo tunakuwa karibu na Bwana wetu, ndivyo tunavyozidi kufanana na yeye.
the more we become like him. That is the holy living.
Na huo ndio kuishi katika utakatifu.
You go closer to God,
Unakuwa karibu zaidi na Mungu na unaanza kufanana na yeye.
you become like him. If you are weak, you go closer to God, you get more energy.
Kama ni dhaifu, unaenda karibu na Mungu, unapata nguvu zaidi.
Hallelujah. If you are sick, you go closer to God, you get healing.
Haleluya. Kama unaumwa, unaenda karibu na Mungu, unapata uponyaji.
If you are going through any challenges,
Kama unapitia changamoto yoyote, kadri unapomsogelea Mungu
the closer you go to God, the easiest way of getting answered.
ndivyo ambavyo inakuwa rahisi kupata majibu.
Hallelujah. In worship, we are nourished.
Haleluya. Katika ibada tunahuishwa.
Another way to describe the strength we receive in worship is to speak of its nourishment.
Namna nyingine ya kuelezea kile tunachokipokea katika ibada ni juu ya kupata ile
Nourishment.
lishe au kama lishe.
Hallelujah. We can read it at your own time at Psalm 23.
Utasoma kwa wakati wako katika ile Zaburi ya 23.
It's talking about nourishment from the Lord.
Inazungumzia juu ya kuhuishwa kutoka kwa Mungu.
It's talking about the beautiful picture of shepherd
Inazungumzia juu ya picha nzuri ya mchungaji akiwalisha kondoo wake.
feeding his flock. Hallelujah.
Haleluya.
So through worship,
Kwa ibada ya kweli
we minister to others.
itawahudumia wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Also from the book of Exodus 23,
Pia katika kile kitabu cha Kutoka sura 23,
Exodus 23 verse 7
Kutoka sura 23 mstari wa 7
up to 22.
mpaka 22,
In the Exodus 20, chapter 34.
na pia Kutoka sura ya 34.
I will not read, but this story is about Moses
Sitasoma, lakini hii habari inahusiana na Musa akienda kukutana na Mungu.
going to meet God. They have an appointment
Alikuwa na ahadi ya kukutana na Mungu kwamba Musa lazima akutane na Mungu, lakini katika habari hii
that Moses, he has to meet God. But in this story, we can see the glory of God.
tunaona ule utukufu wa Mungu.
reflected in Moses.
unaakisiwa ndani ya uso wa Musa.
In one time, Moses was coming from the mountain,
Wakati mmoja alikuwa akitoka katika ule mlima akielekea kwa watu wa Israel, na uso wake ulikuwa unang'aa, ulikuwa unang'aa sana.
coming to the people of Israel. And the face was radiant. It was shining. Hallelujah.
Haleluya!
Moses was shining.
Musa alikuwa aking'aa,
And the same to us.
na hivyo hivyo kwetu pia unaweza kung'aa.
You can shine. If you go closer to God,
Ukimkaribia Mungu, uso wako utakuwa uking'aa kama Musa.
your face will be radiant like Moses. Also in this Exodus,
Lakini pia katika kitabu hiki cha Kutoka kuna habari nyingine pia ya Musa.
there is also a story of Moses telling God, Moses telling God
Musa akimwambia Mungu kwamba sitaenda popote kama utukufu wako hautaenda na mimi.
that I will not go anywhere if your glory will not go with me. Hallelujah. I will not be able to go because I know that I will be defeated.
Haleluya. Sitaweza kwenda kwa sababu najua nitashindwa au hawa watu wataniangusha,
Oh, these people will let me down. But if your glory would go with me,
lakini utukufu wako ukienda na mimi nitaenda.
I will go. I will go. If your glory will not go with me,
Kama utukufu wako hautaenda na mimi nitabaki hapa hapa.
I will stay here. Do you have that courage?
Akawa na huo ujasiri.
Do you have that courage of that level of telling God, I will not go this way if I don't see your glory?
Je, una ujasiri huo wa kiwango hicho wa kumwambia Mungu, mimi sitaenda njia hii kama sitaona utukufu wako?
Unless I see it,
Kama labda niuone ndipo nitachukua hatua.
then I can take a step. If I don't see it, hallelujah.
Kama sitauona, haleluya.
So this example of Moses,
Na mfano huu wa Musa
he was able to minister unto people,
aliweza kuhudumia watu,
the crowd of stubborn people,
kuhudumia makundi ya watu.
because he was the glory of God was on him.
Sorry, aliweza kuhudumia kundi la watu wasumbufu.
Hallelujah. We know the story of these people, how stubborn we are there.
Haleluya. Unaijua hiyo habari ya hawa watu, jinsi gani walikuwa wasumbufu, lakini tunajua kwamba
But we know that the glory of God on Moses
ule utukufu wa Mungu juu ya Musa ulimwezesha kusonga mbele.
enabled him to move forward. Hallelujah.
Haleluya.
Enable him to move forward.
Ilimwezesha kusonga mbele.
So in our life today,
Na pia katika maisha yetu leo tunapokwenda kumalizia, tunauhitaji utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu.
as I'm going to finish, that we need the glory of God in our life. We need to go to the most holy place.
Lazima tuingie pale patakatifu pa patakatifu.
Yes, we have a number of problems.
Ndiyo tuna matatizo fulani, tuna changamoto nyingi.
We have a lot of challenges. Maybe you have a loan at Vicoba
Pengine una mkopo kule vikoba au kule benki
or bank. They are disturbing on repayment.
na wanasumbua malipo.
Maybe your landlord is disturbing you.
Pengine ni mwenye nyumba wako anakusumbua,
Maybe you are thinking that we have 2 months to before January is here.
na pengine unafikiria kuna miezi miwili tu kabla ya Januari, unatakiwa kulipa ada, unatakiwa kulipa kodi,
We have to pay for school fees. We have to pay for the rent. Maybe you have other commitment you are supposed to do.
au kuna vitu fulani uliahidi unatakiwa ukamilishe.
But today, from this lesson, we learn that when you go closer to God, when you go closer and closer to God,
Lakini leo kupitia somo hili tumejifunza kwamba ukienda karibu zaidi na Mungu, unapomkaribia Mungu zaidi, na Mungu ndio atakuwa karibu na wewe, na hilo tatizo lako litashughulikiwa.
God will be closer to you. And your problem will be sorted. There is a sacrifice of going to this place. There is a sacrifice of going to this most holy place.
Lazima utatakiwa utoe sadaka ili kuingia sehemu hii.
There's a sacrifice, or there's a commitment you have to make.
Kuna sadaka au lazima utatakiwa kujikita ili kuingia patakatifu pa patakatifu.
Going to the most holy place, you have to be clean in spirit.
Lazima uwe msafi katika roho.
You have to be away from this world and flesh.
Unatakiwa uwe mbali na ulimwengu huu wa nyama.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to soak yourself completely in His presence
Unatakiwa kujiloweka moja kwa moja katika uwepo wake
so that you can get answer.
ili uweze kupata majibu.
Hallelujah.
Haleluya.
And from this lesson also, we have learned that when you worship God, it's not all the time necessarily going before the Lord.
Na kupitia somo hili pia tumejifunza kwamba tunapomwabudu Mungu, ule wakati tunapoenda mbele za Bwana,
Tell him your challenge
ukimwambia changamoto zako au matatizo yako, lakini unaweza kwenda mbele za Bwana ukimhusudu, ukimshangaa, ukilitukuza jina lake, ukiliinua jina lake, ukiwa mkamilifu mbele zake.
or the problems, but you may go before the Lord with adoration, with the highway, glorifying His name, uplifting His name, being completely before Him. Hallelujah.
Haleluya.
So I'll take this opportunity.
Na kwa hiyo nachukua fursa hii, kama Kuna mtu yoyote ndani ya nyumba hii leo
If there's anybody in this house who has not yet received the Lord as Savior
hajampokea Bwana Yesu
and the Lord of his life,
kama Bwana wa maisha yake,
this is the opportunity to come before the Lord.
hii ni fursa, njoo mbele za Bwana.
He is here to help you so that you can be able to go
Yupo hapa kukusaidia ili uwe na uwezo wa kwenda
from this outer court
kutoka katika baraza hili la nje
and you go directly to the most holy place.
na ukaingia ndani patakatifu pa patakatifu.
This is the right time.
Na ni wakati huu mzuri, ninakukaribisha.
I invite you to come forward. If you want to say, I want to surrender to you, Jesus, today.
Kama unasema nataka kujisalimisha kwako Yesu leo,
This is the right time for you.